How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mtu anatafuta nyumba ya ghorofa. Ni nyumba ipi ya ghorofa atakayochagua?
Samahani, ninatafuta nyumba ya ghorofa katika eneo hii. Unaweza nionyesha rasimu ya baadhi ya ghorofa?
Bila shaka. Ni ya mtu mmoja?
Hapana, nitaishi na bibi yangu. Nataka sebule, chumba cha kulala na ya kusoma.
Sawa. Na hii je? Kuna vyumba viwili pamoja na sebule, ingawa inaweza kuwa na kelele kidogo kwa sababu iko karibu na barabara kubwa.
Naona, mimi hufanya kazi nyumbani. Kwa hivyo, nahitaji mahali patulivu. Na ningependa sebule iwe ya umbo wa mraba.
Naam. Na hii je? Iko mbali kidogo na stesheni, lakini katika eneo tulivu ya makazi. Kuna vyumba viwili na sebule, lakini chumba kimoja ni nyembamba.
Hatuna vitu vingi. Hivyo basi, hii itaweza kututosha.
Tunaweza kukuonyesha ghorofa ingine ambayo ina vyumba viwili kubwa, lakini iko mbali zaidi na stesheni.
La, asante. Ningelipenda kwenda kuona ile ya pili ulionionyesha.
Ni nyumba ipi ya ghorofa atakayochagua? Mtu anatafuta nyumba ya ghorofa. Ni nyumba ipi ya ghorofa atakayochagua?
Samahani, ninatafuta nyumba ya ghorofa katika eneo hii. Unaweza nionyesha rasimu ya baadhi ya ghorofa?
Bila shaka. Ni ya mtu mmoja?
Hapana, nitaishi na bibi yangu. Nataka sebule, chumba cha kulala na ya kusoma.
Sawa. Na hii je? Kuna vyumba viwili pamoja na sebule, ingawa inaweza kuwa na kelele kidogo kwa sababu iko karibu na barabara kubwa.
Naona, mimi hufanya kazi nyumbani. Kwa hivyo, nahitaji mahali patulivu. Na ningependa sebule iwe ya umbo wa mraba.
Naam. Na hii je? Iko mbali kidogo na stesheni, lakini katika eneo tulivu ya makazi. Kuna vyumba viwili na sebule, lakini chumba kimoja ni nyembamba.
Hatuna vitu vingi. Hivyo basi, hii itaweza kututosha.
Tunaweza kukuonyesha ghorofa ingine ambayo ina vyumba viwili kubwa, lakini iko mbali zaidi na stesheni.
La, asante. Ningelipenda kwenda kuona ile ya pili ulionionyesha.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.